Ruby ameingia kwenye headline wiki hii kutokana na kile ambacho amekizungumza kupitia Instagram page yake. Imekuwa surprise sana kutokana na hivi vitu ni wachache sana ambao wanavizungumza, na watu wengi mpaka ya wakute makubwa ndo wanakuja wanatuambia bana ilikuwa 1 2 3 na vitu vingine kama hivyo. So Ruby kupitia Instagram page yake ameweka wazi kwamba aliwahi kutakiwa kimapenzi na bosi wa EFM pamoja na TVE Majizo, anayefahamika kwa jina la Majizo. So far hii imekuwa ni story kubwa sana, na kwa mujibu wa maelezo ya Ruby anasema kwamba alimpigia ili aweze kufanya project zake za album ambayo anahitaji kuiachia hivi sasa, na bosi akawa hapokei simu, ambaye ni Majizo hapokei simu na vitu vingine kama hivyo. Na hiyo imekuwa ni mwendelezo, sio juzi tu, ni siku kadhaa tu ambazo pengine Majizo alikuwa hapokei simu kabisa za Ruby na vitu vingine kama hivyo. So far akaamua kuja kutuweka wazi kwamba Majizo aliwahi kumtaka kimapenzi na ndio maana hapokei simu zake ili kuweza kumsupport. Na pia akasema kwamba aliwahi kufanya show za laki tano tano za mziki mnene ambazo EFM pamoja EFM na timu yao huwa wanaziandaa sehemu mbalimbali za nchi hii ya Tanzania so far. Kwa hiyo Ruby anasema kwamba alifanya show za laki tano tano ambazo Majizo alikuwa akimpatia, na hilo alisema kwamba ni support tu ambayo alikuwa akimpa Majizo kutokana na alikuwa ndo anaendelea kukua na vitu vingine, na siku ambapo Ruby anahitaji support nyingine anaweza kumsaidia. Hiyo ndo point yake. Lakini anashangaa sasa hivi anamtafuta boss na ili aweze kumsupport na jambo lake la album, boss anamkatia simu, boss apokei, boss hivi. Ni kwa sababu tu alimnyima vitu fulani hivi, mambo ya mahaba, mambo ya vitandani of course. Kwa hiyo hiyo ni story ambayo Ruby ameshare na sisi wiki hii na imezua mijadala mirefu zaidi. Na Majizo mpaka sasa hivi tunamsubiri atoe kauli kuhusiana na jambo hili, maana hii ni kashfa nzito. Anasema kwamba wasanii wa kike wengi wanakumbana na hii kadhia mpaka yeye ameamua kuyasema, na ambayo hajasemwa ni mengi zaidi. So far tunaendelea kulifuatilia jambo hili. Majizo atakapotoa sasa majibu yake kuhusiana na jambo hili, tutakuja hapa hapa kuelezana, bwana Majizo kasema hivi na hivi. So hii ni Sponsor Updates. Bye bye.